Bwana Mnandi, mambo vipi?
Fresh habari.
Safi, mambo yanaenda.
Kama kawaida.
Bwana, Max Day, ulishuhudia Max Day?
Max Day nimeshuhudia na watu jana nawaona wanachomekea. Kuna mwingine alinipigia simu, nipo kwenye daladala, nipo zangu Kibana, nipigia simu. Sijui kinachoendelea. Umeshachomekea hapo ulipo? Nikamuuliza mimi siko darasani na wala siko shuleni kwa sababu wanaochomekea wengi wako shuleni. Mimi nishatoka huko saizi nachomekea ili iweje?
Kwa hiyo wanaochomekea?
Kumbe nilikuwa sijui kwamba anavyoniambia swala la kuchomekea kuna mchezaji anastahili ya kuchomekea. Nilikuwa sifuatilii kwa sababu mechi zao zote mimi moja nilikuwa pale uwanja Uhuru, hii ya pili nilikuwepo jana kisu kwenda kuangalia kwa sababu mimi siwezi kuangalia vivula vumbi. Yaani siwezi kupoteza gharama yangu ya pesa eti natoa shilingi 1000 yangu nikaangalia vivula vumbi. Hapana. Nilikuwa naingia tu mtandaoni napata matokeo basi yameisha. Kumbe baadaye mechi inaisha na mkuta jirani yangu hapa karibu mtani wangu amechomekea na kijezi chake kile chenye vigorofa alafu kachomekea. Vipi? Wewe hujui nani Max? Huyo mzee wa kucheza singeli, wacheza singeli wote wanachomekea, wanavaa vipensi vifupi na wanachomekea. Sasa nishangae nini? Wao wacha wachomekee. Yaani wao kila lolote lile atakayefanya mchezaji wao wanaiga.
Lakini bwana Chamazi iliwaka kweli kweli.
Sasa inawaka wamecheza na nani? Yaani hata hiyo ligi kuu ina tofauti na mechi ile. Hii ni bonanza.
Walicheza na bingwa wa Djibouti.
Bingwa wa Djibouti pale Djibouti. Pale si Chamazi. Chamazi iko wapi? Siko Temeke. Sasa Djibouti na Temeke wapi na wapi? Maana kionyesha lile ni bonanza. Bonanza linachezwa sehemu moja. Lakini hata hiyo ligi kuu, maana angecheza mechi ya kwanza Chamazi akiwa kama mwenyeji. Mechi ya pili wangeenda kucheza hata Kiluvya. Umeona bwana? Tayari wametoka huko Kibaha huko. Maana wametoka mkoa mmoja kwenda mwingine. Lakini mwisho wa siku mechi zote zimechezwa Chamazi. Sasa kama zinachezwa Chamazi kuna nini? Maana ile ni bonanza. Sasa waambie kabisa ule mchujo ndio umeisha. Ule mchujo sasa umeisha. Yale matenga nyasi ninayokuambiaga sasa. Tayari yote yashakusanywa, yashapakiwa kwenye lori, tayari saizi taka zinaenda Kigogo huko kwenda kumwagwa huko Kigogo. Unapapata wanakomwaga takataka kule. Kigogo fresh si wapi kule? Ndio zinaenda kumwagwa huko. Kwa hiyo wakae wakijua sasa matenga yote yamebaki na matunda. Hakuna nyasi tena kwenye matenga. Kwa hiyo washapata tenga lao saizi washapangiwa nalo lenye matunda. Nadhani wanajua ni miliki kutoka Sudani. Wamerudishwa tena kule kule. Wametoka kwa El Hilal msimu uliopita, mwaka wamepewa part 2 Elimiliki kutoka Sudani kule kule, lakini hawatochezea pale Sudani. Hiyo advantage wamepata wakaitumia hiyo. Wanachezea hapo Rwanda tu. Na ndege yenyewe watumii gharama kubwa, wanatumia 300,000 tu washafika Rwanda. Rwanda si zali moja tu umefika kwa ndege. Umeona?
Pira Gamondi.
Pila Gamondi wapi? Pila Richmondi.
Umemuona Gamondi, kocha wa magoli.
Kocha wa magoli atakuwa yule. Magoli unamfunga nani?
Kashinda goli 5.
Goli 5 ndani ya mechi 2 washinda goli 7. Sawa, ndani ya mechi 3 wameshinda goli ngapi? Goli 12, si ndio? Tukijumuisha na ile ya KMC. Kwa hiyo wao manake saizi wanaonesha wako vizuri kwenye kufunga. Sasa kuwajua kama wako vizuri sio kwenye hayo matenga ya nyasi. Tayari yashatolewa matenga ya nyasi, kuna matenga yenye matunda saizi. Manake anatolewa matunda anafanywa biashara. Nyasi unamuuzia nani hapa mjini? Nyasi kavu unamuuzia nani mjini? Maana ni takataka hizo. Saizi nikwambia tayari zishaelekea Kigogo huko. Zimeelekea Kigogo huko.
Bwana, uwezo wa Pacome, lakini pia uwezo wa Max vipi? Umeuona?
Yaani Max ni mchezaji mzuri. Lakini huyo mwingine unaoniambia wewe sijui akakome si akafanyaje, mimi huyo simjui kwanza. Huyo babu wa miaka 100 siwezi kumzungumza kwanza. Huyo ambaye wenyewe wameona kafunga vigoli vya mchongo, wanaona kafunga. Mbona hakufunga na Simba? Hawakucheza. Sikapewa dakika kadhaa, mbona hakufunga?
Hakucheza, hakucheza.
Pacome hakucheza Pacome? Huyo mwenye vinywele wakati nakumbuka alipiga penalti akakosa. Mimi nakumbuka akapiga penalti na akakosa. Hapo penalti yake kumwona mtoto kaichukua tu ambaye wewe apiga tena. Ile nyingine alitemea kule ya kwake akamwambia piga tena. Maana akamdharau zaidi kwamba wewe mzee huwezi kunifunga.
Bwana, hawa Young Africans mlishindwa kuwafunga katika dakika 90, unakumbuka?
Tumeshindwa kuwafunga, tukutaka kuwadhalilisha. Hawa si ni watani zetu. Tulijua tunaenda kuwaumiza wapi ili mradi usipate mazungumzo ya kulia sana. Hapo kwenye penalti bado wapo wamelia. Mpaka wanalalamika Alisalimu alikuwa anatoka. Na maana wale waamuzi walikuwa waoni, wamekuwa pale pale muda wote. Watangaza walikuwa wanatoka. Manake kule kuonekana kuzidiwa, watu ungewafunga ndani ya dakika 90. Si kuna watu wangepoteza maisha. Sisi hapa tunajua kuwalea, tuna sehemu yao kwenda kuwamaliza tarehe 5 mwezi wa 11.
Tarehe 5 mwezi wa 11.
Siku kama ile na mechi inapigwa mapema sio usiku. Wakawaambia waweze wajue mechi inapigwa saa 11. Hakuna mechi ya saa 1 hiyo. Maanake saa 1 siku ishabadilika Kiarabu. Siku itakuwa ni Jumapili na muda saa 11 jioni. Kichapo kinawahusu. Benjamin Mkapa muda huo itakuwa tayari tushamalizana kwenye Super League, tushaenda semi final, tunakutana na watu tunawaacha. Ndio ile siku yao kupigwa goli 10 ndio itafika hiyo siku.
Wanawatamani wenyewe, wanasema wanawatamani sana tarehe 5.
Wanamtamani nani sasa? Msimu ulioisha otoka wametubahatisha kwenye kichi nini kingao, wametupata kwenye mechi gani? Kwenye ligi tumewakamua. Mechi ya kwanza wameomba sare. Maana sio tumeomba, wameomba sare. Mechi ya pili tumewambia sasa tunaweka goli 2 kipindi cha kwanza, ombeni. Ndio tunavyofanyaga sisi, tunaamka kipindi cha pili hakuna shughuli. Tunaweka chuma ya tatu offside, wasema hizo hizo mbili zinatosha. Kimya, hakuna kwa kuzungumza. Sasa hizi wanasema wanatutamani. Tunatutamani kwenye kigezo gani?
Wewe ushapata suna saizi unamtamani mtu unaweza hata kukimbia. Subiri mpaka ukae miezi mitatu ipite ndio wewe upate nafuu ya kutembea. Kwa hiyo wasubiri sasa, tutawatoa sasa shughuli yao. Tushawapa suna, bado kuwatoa. Shughuli yao itakuwa tarehe 5 mwezi wa 11 ndio tunawatoa polini.
Mnawatamani.
Yaani ndio tutawatoa polini. Tushawapa suna, tushaweka polini, hawezi kutoka mpaka tuandae shughuli. Sasa shughuli mwezi wa 11 tarehe 5, Jumapili ndio siku ya kutoka wali.
Wanasema Jumanne wanawashusha pale kileleni.
Wanamshusha nani?
Wanawashusha nyinyi Simba.
Wanatushusha sisi? Yaani pale tulipo kwa muda huu wao watushushe, watupandishe, watuweke katikati, lakini msimu huu Simba bingwa. Yaani wafanye kile wanachoweza kukifanya, lakini wakajua kabisa kwamba Simba bingwa. Wakalale chooni, wakalale majalalani, wakalale kwenye mabwawa, wakalale wapi wanapojua wao kwenye jangwa kama hapa wanakocheza vijana wetu mpira, bado sisi ubingwa mwaka huu kwetu. Kwa sababu njia zote walizokuwa wanazitumia tushaziziba. Sasa wanapita njia gani? Kwa hiyo wameambia kabisa mapema wao saizi wakae juu, wakae wapi? Washapiga hesabu, mechi moja tuna goli 5. Nyie mechi mbili tuna goli 6. Sawa. Wakati wao unasema mechi moja una goli 5, cheza na hiyo ya pili afu tamba. Umecheza mechi moja tu unatamba. Cheza na hiyo ya pili afu ndio utambe. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba hao shughuli yao msimu huu ni mbovu mno. Hao shughuli yao mwaka huu ni mbovu mno. Yaani sasa hivi utaanza kusikia sasa wanaanza kutukanana. Nadhani unajua bosi wao hachelewi kuambia wala miogo. Mwaka wao waambii tena wala miogo, atawaambia wala mingoko, ile miti ambayo haina thamani polini. Kashaambia wala miogo msimu uliopita walivyotolewa na Hilali ya Sudani. Sasa mwaka wao hawaambii wala miogo. Atawaambia wala mingoko polini. Mingoko sinaota yenyewe tu polini. Sasa muda wao unafika, waambie mapema, muda unafika kuwatokana na engineer.
Bana, tuwazungumzie Azam Football Club. Wameondoshwa katika michuano ya ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Azam wana kila kitu. Wameshindwa wapi?
Azamu mimi kama nilivyokuambia muda mrefu, Azamu kuna jambo watakuwa wajitathmini. Viongozi watakuwa wanafahamu walioipandisha ile timu daraja. Wajitathmini mara mbili mara tatu. Wapi walipokosea, wapi walikojikwaa, ili wakaparekebishe hapo. Azamu itakuwa bora zaidi watu wanavyoiona pale. Kwa sababu mimi nilikuwa namba moja kuizungumzia Azam kwamba walikuwa bora msimu huu kwenye usajili. Walisajili kweli kwa sababu kikosi chao cha msimu uliopita bado kipo na bado wameongeza majiant kibao na wenye uwezo, wakiwemo wengine wamecheza kwenye ligi hii ya Tanzania bara, akiwemo Feitoto, akiwemo Bangala, wote wamecheza ligi hii na wamewachukua. Umeona bwana? Sasa hiyo timu inakuwaje mbovu? Na bado wamechukua tena mafolena kutoka nje na bado bora. Lakini leo hiyo wanakuja hapa mechi moja tu hii nje, home and away hawamo. Yalo iliniuma sana, so mechi niliifuatilia vizuri ile. Wale wapinzani ni wazuri, lakini hawezi kuizidi Azam hata nusu hawafikii. Ila Azam wameshindwa kucheza alama za nyakati.
Bwana, wengine wanasema kocha afukuzwe, wengine wanasema kuna watu. Bwana, vipi ulimuona Faisal pia?
Faisal nilimuona vitu vyake bado vipo, anafanya vitu vizuri, hana shida. Yaani binafsi timu kama timu wanayo. Shida ya Azam nimekwambia ipo kwenye management. Sawa, haipo kwenye benchi la ufundi, ipo kwenye wane wenye timu yao wenyewe, watakuwa wajitathmini. Huko kote utatafuta sababu, utamfukuza yoyote pale, lakini Azam itabaki kuwa Azam kwa sababu mimi naifuatilia toka kipindi kile akina Kipecheche, bado imeshindwa kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Sio mara ya kwanza na sio mara ya pili wala sio mara ya tatu. Azam mfumo wake bado kimataifa haifanyi vizuri. Sababu kubwa ni hiyo. Azam watakuwa wajitathmini, waangalie walipojikwaa. Wakishaangalia walipojikwaa, watajua tatizo liko wapi, watatibu na Azam itafanya vizuri.
Wana kila kitu.
Wana kila kitu, wanafeli wapi? Una uwanja, una hosteli, una jimu yako, una kila kitu.
Wengine
Shida iko wapi?
hivi tufanye Mnandi, tukawachukua wachezaji wa Azam wote tukawapeleka pale Simba, alafu wa Simba tukawaleta Azam. Wale wa Azam walikuja Simba watafanya kitu pale?
Hawezi kufanya chochote tena, inawezekana wakashika hata nafasi ya 8 kwenye ligi kuu.
Ha?
Wanaweza hata wakashika nafasi ya 8 kwenye ligi kuu kwa sababu hawataweza kuwatumia. Hawataweza kuwatumia kwa sababu wana vitu ambavyo vinawaasili wao wenyewe bila kujijua, lakini wakishavijua vile vitu vinavyowaasili, hata wakichukua mtoto wa miaka 5 wakimleta Azam, akivaa jezi wakimuingiza uwanjani anafanya kazi na wanafanikiwa. Ni sehemu ndogo sana ya wao kufanya na kufanikiwa. Kwa hiyo ushauri wangu, wakae wajitathmini, waangalie wapi walikokosea, waende wakarekebishe, Azam itaendelea kuwa bora. Tena ni bora kwa sababu wao wamekuja kutuhamasisha. Leo hii angalia viwanja vya ligi kuu baada ya kufungiwa Benjamin Mkapa, leo timu tunaomba tunaenda kutumia uwanja wao. Huoni kwamba sisi ni aibu kubwa kwa vilabu vikongwe? Tunaenda kuomba uwanja wa Azam. Azam imeanzishwa juzi tu hapa. Leo tunaenda kuomba viwanja vao. Sisi tuna zaidi ya miaka 80. Maana hii inatupa sisi sasa machungwa kujenga viwanja vyetu. Umeona? Kwa hiyo sisi tunatakiwa tupitie kwa wao. Maana na wao watakuwa waje kutuonyesha kwenye pichi sasa. Wamefanya kwenye miundombinu, waje kwenye pichi watuonyeshe kwamba sisi ni bora kuliko nyinyi. Nyinyi bado mna struggle, sisi wenzenu tushatoboa, lakini mwisho wa picha kwenye pichi hamna kitu. Kwa hiyo watabaki kwenye majengo na viwanja, lakini swala la Kwenye picha walituachia sisi. Kwa hiyo bado hapo kipande hicho watakuwa wajitahidi kuangalia kosa lao lilipo, watafanikiwa. Na waomba wapambane, kwa sababu ni katika timu ambazo zimesajili kwenye ligi kuu ni Simba na Azam. Lakini leo hiyo timu ya kwanza tayari imesha feli. Bado imebaki Simba, na naamini kabisa kwamba kuna timu nyingine pia zitatoka. Na niwaombe kitu kimoja, wenzetu waliobaki leo kuna mechi nyingine ya JKU pamoja na Singida wanamalizia mechi yao ya mchujo. Sawa, hao wengine washajua matenga yao saizi. Matenga nyasi ishapita. Wakishamaliza Singida, maana kwenye mechi ya mchujo naamini watavuka kwa sababu wanacheza na Watanzania wenzao kutoka visiwani. Mechi inayofuata huyo atakuwa wameenda kukutana nayo, wakapambane, wahakikishe wanaitetea bendera ya timu ya nchi yetu ya Tanzania. Tusije kubakisha timu moja tu au kubakisha timu mbili, haiwezekani. Tumepewa nafasi ya timu nne, sisi ndio tumezipambania kwa jasho na damu toka 2019 mpaka leo bado tuna timu nne. Sasa tusiende sasa tunarudi nyuma, mwisho wa siku wote watatoka, watatuacha sisi. Kuna umuhimu gani za kupeleka timu nne? Si bora hizo nafasi tuziuze? Umeona? Kwa hiyo naomba hao waliobaki, hawa Gongowazi na hawa Singida, naamini watavuka kuelekea hatua inayofuata. Sababu mmoja kashavuka na wewe mmoja leo naamini anavuka kwenda hatua inayofuata. Naomba akapambane kwa huyo atakayepangwa nayo, kwa sababu hakuna ruhusa ya kucheza nyumbani tena. Unaocheza nao wote lazima utoke. Home and away. Kwa hiyo wakajituma wanapoenda ugenini na waje kujituma wanapokuwa nyumbani. Kuhakikisha wanaipambania nchi hii. Sio tena unaenda kishabiki kwa mpira wetu hapa wa kukusanyana kusanyana, hapana. Wakapambane kuliheshimisha taifa. Habari ya kusimama mimi sijui nipo namba 8, mimi si namba 9 ya mchongo, hiyo hakuna. Wakapambane wakapate namba zilizokuwa sahihi ili kuweza kuheshimisha hili taifa, na zile nafasi nne ziwe kweli tumepewa nafasi nne tuwe tunazitendea haki. Kila mwaka wanatoka na baki watu wawili, wanatoka na baki mtu mmoja. Hii inakuwa haitutendei haki taifa. Bora hizi nafasi tuwape watu wengine. Kwa hiyo kama msimu huu zitatoka tena timu zote tabaki Simba. Hizi nafasi mwakani sisi tunauza. Hizi mwakani tunauza hizi nafasi.
Rai yako kwa hizi timu zetu ambazo zimebaki kwenye hii michuano ya kimataifa?
Rai yangu ni hiyo kwamba wakajitume ili mradi wahakikishe tusipoteze nafasi moja. Tushaipoteza tayari sababu Azam ameshaondoka na ndio timu ambayo tumeitegemea kwamba imesajili inaweza ikapambana ikaonyesha mwanga msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa. Leo haipo. Kwa hiyo waliobaki ni majiant. Singida ni wakubwa pia sababu nao wamesajili na wananchi pia pamoja usajili wao wa kawaida wa kuungaunga, lakini jina lao linawabeba. Umeona bwana. Kwa hiyo wakapambane kupitia jina lao ili wafanikishe kwamba hii nafasi tuendelee kubaki nazo. Lakini tusiwe kila siku tunatengeneza nafasi alafu tunabaki sisi tu, inakuwa haileti tija katika taifa letu. Kwa hiyo nawaomba wakapambane kwenye hicho mechi zao zinazokuja. Sio tena hizi za machenganyasi zishapita. Huu mchujo ushapita, nazi haichujwi tena, ikishachujwa ndio imechujwa hiyo. Tui la kwanza ndio tui, la pili maji. Kwa hiyo wakae wakijua moja kwa moja. Tui la kwanza ndio tui ambaye sahihi la nazi, la pili ni maji. Haliwezi likawa na ladha tena. Kwa hiyo wasihakikishe tena kuna kuchuja tena, mchujo hakuna. Wakapambane, wahakikishe wanaheshimisha nchi hii. Hiyo ndio rai yangu kwa hivyo vilabu vilivyobaki.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.